Ladaki Juma Chasambi amekuta upande wa pili, Ladaki anamimina cross ndani katika nafasi, Ateba!
Karibu ndani ya juma lingine katika dakika 30 za taarifa na marejeo ya matukio mbalimbali ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Leonel Christian Ateba Mbida,
Kubwa zaidi wiki hii ni mnyama Simba kuendelea kujinoa kuelekea michuano ya kimataifa.
karibu sana Tanzania.
Karibu sana shabiki kipenzi na mwanachama halisi wa Simba. Hii ni Simba TV. Weekend iliyopita mnyama Simba alikuwa mawindoni katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki wa kutesti mitambo akiminyana na Al Hilal ya Sudan katika dimba la KMC Complex na kupata kipimo tosha cha kimataifa.
Debora Fernandez Mavambo anakwenda kuchonga mpira wa kona. Nini kinatokea katika jaribio hili la kona? Kona ndefu ile imejazwa ndani huku, imepita bila kupingwa, ameweka katika mchezo mpira ule. Ladaki na cross nzuri inajazwa ndani kule, anakataa kwa kichwa, jaribu kuondoka na mali, lakini amejikuta anakwenda chini. Adama Kulibali kwa mpira kwenda kudhibiti Leonel Ateba, achia pasi ile Debora Fernandez Mavambo nje ya target. Jaribio lake Debora Fernandez Mavambo limekwenda nje ya target. Uwezo wake ni mkubwa sana wa kunyoosha mguu, kukunjua msuli. Pape Abdou Ndiaye amekataliwa mpango wake. Debora Fernandez. Haya, Ladaki Juma Chasambi amekuta upande wa pili. Ladaki anamimina cross ndani katika nafasi. Ateba! Karibu sana Simba Sports. Lionel Christian Ateba Mbida. Karibu sana Tanzania. Karibu sana KMC Complex. Karibu sana kwa wekundu wa Msimbazi. Huyu ni mnyama kweli kweli. Christian Ateba Mbida. Striker hawezi kuitwa kwenye kikosi cha Cameroon alafu akawa mbabaishaji. One of the best. Moja ya bao zuri kabisa. Mission nzuri ilitengenezwa na Ladaki Chasambi akiwa free space peke yake, anapasia net. Huyu sio Samuel Eto'o Fields, huyu ni Christian Leonel Ateba Mbida. Anawaambia mashabiki wa Simba, doze doze, hapa bado, hapa bado kuna mazuri yanakuja. Mbida Christian Leonel Ateba amefungua ukurasa wa mabao. Bao lake la kwanza analifunga dhidi ya Hilal, moja ya timu bora kabisa katika kanda hii ya Afrika Mashariki na Kati, CECAFA, na ni miongoni mwa timu bora katika bara la Afrika. Leonel Ateba, makali ambayo alionyesha akiwa na Union Douala, alionyesha akiwa na Coton Sport, anaendeleza hapa. Debora Fernandez Mavambo amejaza ndani kule, anaokamata Isa Fofana, anakataa Shamu Karabwa. Debora Fernandez, Shemalon Fondo, Valentin Numa, Joseph Kagoma peleka mpira mrefu mbele, Shomari Kapombe katika eneo la kucheza na Mina cross ndani katika nafasi oh! Mara hii haikwenda vizuri akiwa ameshikilia mguu wake wa kulia Leonel Ateba uliwekwa mpira katika nafasi nzuri sana. Shomari Kapombe akaimimina cross, akataka kupasia nyavu kwa mara nyingine tena, lakini mara hii mambo yakaenda tofauti baada ya kukutana na Junior Mark Mendy, mlinzi kutoka Senegal, akamweka chini Ateba. Leonel Ateba yuko chini pale. Fadlu Davids, kocha msaidizi msimu uliopita kwenye kikosi cha Raja Casablanca, Wakifanya vizuri, wakimaliza msimu na kombe la FA bila kupoteza mchezo wote, unbeaten. Na Simba wakaona kuna kila sababu ya kumchukua kwenye kikosi chao. Ni kocha ambaye alikuwa akihusishwa na klabu ya AS FAR Rabat, lakini Simba wakazidi kete mipango wakamchukua. Leonel Ateba anaonekana kunyanyuka, lakini Jean Florent Ibenge utulivu hakuna. Ateba huyo tayari anaimbwa na mashabiki wa Simba, walikuwa wakisubiri kumuona. Yaliyomo yamo sasa hivi tayari wameshapata majibu kwenye dakika hizi za mchezo kwenye kipindi hiki cha kwanza kwamba ni mchezaji wa kaliba gani, mchezaji wa aina gani. Kandanda imeanza. Steve Webwela, Adama Coulibaly kapitisha pasi ile nakataliwa, anaondoka Kibu Dennis ameshindwa kufurukuta mbele ya Adama Coulibaly. Fofana Isa, Junior Macmendi, Suleiman amerejea, Leonel Ateba, Faris Abdallah, Pape Abdou Ndiaye, unapitishwa mpira ule mbele kule kutafutwa Taiben Zitun, lakini mwamuzi anasema amefanya madhambi Taiben Zitun akimfanyia Shamukarabwe. Simba kwenye control, kisha mpira nyuma kwa golikipa Isa Fofana, kwenda kudhibiti mpira, akigeuka nao Suleiman Ezallah taratibu akisogea na mpira Altaibu Abdurazi, Faris Abdallah, Ladack Chasambi udhibiti tena Joshua Mutale Budo anapiga na kataliwa na Osman Diofu, bado umiliki upo kwa Simba. Ladack Chasambi wamepokwa, naondoka na mpira ule Aime Tende Kamali katika nafasi ile, jaribu kusogea kwa nguvu Seje Poku. Poku! 1-1. Seje Poku anaandika bao la kusawazisha kwa Hilal, nyota ambaye msimu uliopita alikuwa kinara wa upachikaji mabao kwenye kikosi cha ASEC Mimosas. Amekuja kwenye kikosi cha Hilal, anaendeleza makali yake.
Goal for Al Hilal,
Uliwekwa mpira katika njia, Seje Poku akaudokoa kwanza, doko upande wa pili akutane nao, akakutana nao, akapeleka mpira mrefu Hussein Abel akashindwa kudhibiti mpira ule.
scored by player Poku Serge.
Seje Poku alimzidi maarifa Kijiri, amemzidi maarifa Hussein Abel, wanaandika bao la kusawazisha. Seje Poku mwamba kweli kweli, alihusishwa na timu nyingi za Tanzania na hatimaye ameangukia Sudan Omdurman kwenye kikosi cha Hilal. Mwamba huyu hapa. Simba 1, Hilal 1. Joshua Mutale.
Kabla ya mchezo huo, mmoja kati ya viongozi waliopo kwenye bodi ya udhamini ya klabu ya Simba, Hussein Kita, akaeleza kwa nini wakachagua kucheza na timu hiyo na malengo yao yalivyo kuelekea mbio za kimataifa.
Sio rahisi sana kupata timu kama Al Hilal kuweza kucheza nao mechi ya kirafiki, lakini tukumbuke tu kwamba Al Hilal na Simba tuna urafiki, tuna uhusiano mzuri, na ndio maana imekuwa kidogo nyepesi au na uwepesi kwetu kuwapata Al Hilal kwa ajili ya mechi hii.
Hakika mpango wa kuwa na mechi tarehe 7 bado upo na jitihada za kutafuta timu ya kucheza nayo bado zinafanyika. Kuna timu mbili tatu ambazo zimekuwa zikifikiriwa, endapo tutazipata basi mojawapo tucheze nayo. Kwa hivyo Simba sio wageni tena kwenye haya mashindano. Taratibu ni zile zile, hakuna kitu kipya. Tunafahamu nini tunatakiwa kufanya na kwa hakika tunaendelea kufanya. Mipango yote iko sehemu yake na tuna imani kabisa kwamba kila kitu kitakwenda kama vile ambavyo sisi wenyewe tunakusudia, na kwa uwezo wa Mungu tutakwenda kufanya vizuri. Wana Simba watarajie timu yao kwenda kufanya vizuri kwa sababu ndoto yetu, ndoto ya rais wetu wa klabu ndugu Mohamed Dewji ya kuhakikisha Simba inakuwa namba 1 Afrika bado ipo, na haya tunayofanya sasa, aina ya kikosi tulicho nacho, zote ni hatua kuelekea katika kutimiza ndoto hiyo.
Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Fadlu Davids, akaeleza umuhimu wa mchezo huo kama kipimo kwao na kwa namna walivyofurahishwa na uwezo wa wachezaji wake.
In CAF games, that's how the game swings. If you don't take your chances, if you don't score when you are on top, and I think first off we were on top for the entire half. In CAF competitions, they come back to haunt you, and this is a fantastic test what we have against a really good side. You can see the experience, you can see the physicality. It's different to the Tanzanian league, and I warned the players at halftime, and I'm quietly happy that I was right. You have to kill off matches like these. You have to learn from such matches, and I'm sure we will get stronger. But a really, really good test for especially the players who weren't playing. Really good performances, really good team cohesion, despite they never played together before. So I'm quite happy today. Yeah, I don't want to rate one player because Mashaka's come on and scored in every match. Mukwala has done well when he's played. He scored in the last match. So that's the competition we want. It's normal that when a new player comes in, you don't really understand him, and that's why he needs to play. That's why in the next match he will play again. To be able to understand the three behind him or the four behind him or the five behind him, whatever we are playing in the front structure. Does he want the ball short? Does he want the ball behind? Does he attack the near post? Do we need him to stretch it to the far post? And that's what we got to understand with our front movements. And our it was a new front four today. There's a new midfield. Noma came in, new goalkeeper, Shamu came in. So it's a completely different team to what we played, and this is exactly what I wanted out of this game. And I'm really, really happy we got to face the test. A huge thank you to their coach. Huge thank you to Al Hilal for coming this way and giving us a really good game. Yes, we will prepare. We have a day off tomorrow, and then we prepare. It's our last week in terms of our final preparation in our cycle, our pre-season cycle next week. So a really intense week, lots of double sessions. And then we play a friendly match under fatigue, what we want to face on Saturday. And we'll see how the boys cope.
Sasa tutazame yaliyojiri katika hatua ya pili. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally ameeleza tathmini ya kuwa mchezo wa weekend iliyopita walivyominyana na Al Hilal. Hapa anaeleza ni kwa vipi mchezo ule uliwanufaisha kujenga kikosi chao kwa kipimo walichokipata.
Kwetu muhimu ilikuwa ni kutathmini kiwango cha mchezaji moja moja, na sisi kama Simba tumeridhika kwa viwango ambavyo vimeonyeshwa na wachezaji wetu. Tukianza kuangalia mchezo ule, kwanza walicheza wachezaji wote wa Simba Sports Club waliosajiliwa msimu huu. Wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kucheza mchezo ule ni wale watatu ambao wapo kwenye timu ya taifa Tanzania, pamoja na Fabrice Luamba Ngoma ambaye ana dharura, amesafiri kwenda kushughulikia dharura yake. Lakini waliobaki wote walipata nafasi ya kucheza mchezo huo. Kwa hiyo mwalimu amewaangalia kinaga ubaga wachezaji wake, na lilikuwa ni jambo jema kupata mchezo ule kwa sababu tumeona wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kucheza tangu ligi imeanza wamepata nafasi ya kucheza juzi na tumeona uwezo wao.
Tumemwona Aishi Manula akirejea langoni kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kupita. Alikuwa na majeraha kwa muda mrefu lakini amepona, na juzi Jumamosi tumemuona kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal na tumeona ameimprove kwa kiwango cha hali ya juu sana. Ni jambo la kufurahisha kuona tuna makipa wanne wenye ubora wa kufanana. Hii maana yake ni kwamba haimpi tabu mwalimu, analala na kuamka na kusema leo anacheza fulani, leo anacheza mwingine, bila kuwa mashaka ya aina yoyote. Yaani tunaweza tukasema leo tunakwenda na Musa Kamara na watu wakafurahi, leo tunakwenda na Abel Hussein watu wakaridhika, leo tunakwenda na Aishi Manula watu wakaenjoy, leo tunakwenda na Ali Salim na watu wasiwe na wasiwasi. Na hiyo ndio Simba ambayo tunaitengeneza ya kuwa na wachezaji bora wengi kwenye kila eneo. Lakini tumeona vile vile Valente Nouma akicheza kwa mara ya kwanza, na tangu tumemuona kwenye mechi ya Simba Day dhidi ya APR hatukumuona tena. Tumekuja kumuona kwenye mechi ya kimataifa dhidi ya Al Hilal na alikuwa na kiwango bora kweli kweli. Lakini vile vile tukamuona kwa mara ya kwanza Leonel Ateba, mshambuliaji wetu mpya, naye akicheza kwa mara ya kwanza na akicheza kwa kiwango bora. Kila mwana Simba ameridhika na ubora wake na kila mwana Simba anamsubiri kumuona Ateba zaidi kwenye mechi za ligi na mashindano mengine. Kwa hiyo mechi ile ya kirafiki kwetu ilikuwa na tija kubwa kwa sababu ni mechi ambayo imetupa tathmini ya kikosi chetu, lakini vile vile tathmini ya mchezaji moja moja. Na kwa ufupi tu ni kwamba, ama kwa ujumla ni kwamba umuhimu wa mechi ile, tumeitazama timu yetu kwa jicho la kombe la shirikisho. Yaani tumecheza na Al Hilal, lakini ni kama tumecheza na mpinzani wetu Al Ahli Tripoli ambaye tunakwenda kucheza naye kwenye mechi ya kombe la shirikisho.
Ahmed Ally ameweka wazi kinachojiri katika kipindi cha mapumziko ya FIFA na kile wanachokifanya katika kujiandaa na michuano ya kimataifa, huku akiweka wazi maendeleo ya kikosi kizima kwa sasa.
Mchezo huu dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya tutakwenda tutaanzia nyumbani kwao Libya, na baada hapo tutakuja kwenye mechi ya marudio. Na kwa sasa tunaendelea na program ya mazoezi na tunakusudia kucheza mchezo mwingine wa kirafiki siku ya tarehe 7. Tutakuja kuambia mpinzani ni nani, na baada hapo ndo utakuwa mchezo wa mwisho kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Al Ahli Tripoli. Tumeendelea na program ya mazoezi kwa sababu timu yetu bado inahitaji muda zaidi wa kuendelea kufundishana. Ndio maana umeona hatujavunja kambi wala wachezaji hatujawapa mapumziko, kwa sababu bado tunahitaji muda mwingi zaidi wa kuendelea kuisuka na kuitengeneza Simba yetu. Kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna majeruhi wengi. Ni mchezaji mmoja tu ndio mwenye majeruhi kwa maana ya Ayubu Lakred, na yeye atakuwa nje kwa muda mrefu kidogo. Hapa tulipo Ayubu Lakred hadi kurejea uwanjani si chini ya wiki 5. Kwa hiyo Ayubu unaweza hata ukamsahau mpaka atakapokaa sawa sawa. Joshua Mutale ambaye alikuwa na majeraha alishapona, na juzi kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal alipata nafasi ya kucheza, kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wake. Tutamkosa mchezaji Fabrice Ngoma ambaye yeye ameomba dharura, ana matatizo ya kifamilia na akaeleza kwa kuwa ni wiki ya FIFA basi walau apate muda wa kushughulikia mambo yake, na ameruhusiwa. Hivi sasa ameshasafiri, amekwenda kwao kwenda kushughulikia mambo yake, na muda si mrefu atarejea kuja kuendelea na kambi pamoja na wenzie.
Tuimalize Simba TV kwa kutazama maoni ya mashabiki wa Simba wakizungumza namna walivyokiona kikosi chao na matarajio yao katika michuano ya kimataifa.
Simba ni timu ambayo huwa ikitaka kufanya kitu, viongozi huwa wanakaa chini na kufikiria na kuchambua wamefeli wapi na watakiwa waanzie wapi. Ukiangalia kwenye hiki kikosi cha sasa hivi, ukiangalia wachezaji ambao waliondoka na wachezaji ambao wamechukuliwa wengine, kuna kitu ambacho kinatengenezwa kwa mafanikio ya baadaye, sio kwa sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia hata mechi ya kirafiki, kwenye mechi zote za kirafiki hakuna kocha ambaye anapenda kuona timu inashinda. Unapofeli ndipo unapoangalia udhaifu wa timu yako iko wapi. Pia kuna wachezaji ambao wamechukuliwa kimataifa wameenda kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo kocha aliamua kubaki na wale wachezaji waliopo ambao hawakwenda kwenye timu za kitaifa ili kuangalia Anapofeli mchezaji mmoja, ninapokuwa na wengine nimweke nani, aanze nani ili aingie mwingine nani.
Na matumaini makubwa sana kutokana na Simba yangu jinsi ilivyo ya kufanya vizuri, ila tusiweke sana matumaini ya kwamba tufike nusu fainali mpaka fainali, kutokana na timu yetu bado tunajikokota. Kinachohitajika tuvumilie, kwa sababu Simba ya mwakani ndio itakuja kuwa bora zaidi kuliko Simba ya sasa. Kwa hiyo mashabiki na wanachama tuvumilie, tukubaliane na hiyo hali, kwa sababu katika miaka yote iliyotokea haijawahi kuwa shirikisho ikawa na timu kubwa kama zile, yani na changamoto kuliko ndugu zetu wanaojisifu wameingia nusu fainali, lakini walikutana na corona ile fainali, kwamba wamekutana na timu vilaza. Sisi tumekutana na timu ni ngumu safari hii vibaya mno, na zinatupa changamoto, na ndio maana hata viongozi walitafuta friend match, ni timu yenye hadhi ambapo kwenda kukutana naye katika mikiki mikiki ili kupima uwezo wetu ukoje. Na ni kweli kocha kaona atakuja kufanya marekebisho yake, kwa sababu kufungwa lile goli ni sasa kama imempa challenge, wapi alikosea na nini nifanye. Kwa hiyo kwenye mashindano kweli ya shirikisho ni pagumu sasa hivi, ila tunapambana, tutafika na tuna matumaini tutarudi na ubingwa. Simba ilikuwa ina matatizo ya striker miaka mingi sana, tulikuwa toka enzi ya Kagere, tulipotoka na Kagere basi hatujapata top striker kabisa. Ila Ateba kuna kitu anatuonesha, na ndio maana kwamba hivi kocha alifanya majaribio, alitafuta mechi ngumu zaidi, ila akaipata mechi ngumu zaidi, na Ateba tulimuona kwamba anakaa katika nafasi. Anakaa katika nafasi, kazi yake ni kufunga. Yes, sio Ateba kazi yake bwana, hata wanavyopiga kelele, oh, atembei atembei nini babu, kazi yake ni kuangalia nyavu, ndio kazi ya Ateba. Neno moja kwa mashabiki wenzangu na wapenzi wa Simba Sports Club, kinachotakiwa tusiongee sana, na wala sasa hivi hatuna sababu ya kuwekeana batu na wenzetu, kwa sababu kwa kifupi kweli wenzetu walishajitafuta, wamejipanga, na sisi tupo kwenye kujitafuta. Kwa wanachokiongea chochote sisi tukubaliane nacho, tuangalie tu kocha wetu na uongozi wanafanya nini. Hilo ndo neno la mashabiki wenzangu na wanachama wa Simba Sports Club.
Kwa kikosi chetu cha Simba nakiona imara, kinakuja kwa uimara zaidi. Ukiangalia kila siku, siku zinavyozidi kwenda ndio timu inazidi kuimarika. Ukiangalia kama kina Bruno Fernandes, akina Okejepha, akina Wesu wa Wesu, wachezaji ambao wamekuja Simba wameingia moja kwa moja katika mfumo na wanaonyesha kitu kabisa kwamba wameleta nguvu kabisa katika kikosi chetu cha Simba. Msimu huu kwa kuangalia Simba ni timu inafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, hiyo inajulikana hata miaka ya nyuma iliyopita kwamba kwa kikosi tulichokuwa nacho na kadri siku zinavyozidi kwenda ni kikosi kinazidi kuimarika na imani watafanya vizuri na wanaweza kuchukua ubingwa kabisa.
Mchezo wa kirafiki wa Al Hilal na Simba ulikuwa mzuri sana kutokana na wachezaji wote ambao walikuwa wanacheza pale kuonyesha uwezo wao, na kweli wameonyesha uwezo wao, na kocha kaona baadhi ya vitu ambavyo vipo katika kwenye timu yetu, na inawezekana timu zinazokuja ambazo tunakutana nazo Simba na kuna challenge nyingi sana tutaiona. Simba yetu ipo vizuri sana kwa sasa. Kama sisi wana Simba tuna matumaini fulani hivi ambayo yanatupa nguvu sisi mashabiki kuizungumzia timu yetu vizuri, na ushindi ni lazima hapa kwa Mkapa, iwe uwanja wa Chamazi, popote pale kwa Tanzania lazima tumfunge mwenyeji, ambao akija mgeni lazima afungwe hapa Tanzania. Kwa Simba hii tunaiona, mashabiki tukae mkao wa kula kushangilia magoli. Ateba kaingia, kuna Mutale pale, wajina mwenzangu kama mnavyoelewa, mkandaji kama kawa. Yaani wachezaji wa Simba sasa hivi kiujumla wote wapo vizuri. Uwezekano utakuwepo hata kama timu yetu ndio imeingia katika matengenezo ambayo ya kurekebisha baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa na yumba kidogo, ila matumaini ya kufanya vizuri ni hapo, kwa sababu Al Hilal ni timu ambayo inaishiriki klabu bingwa, imekuja shirikisho, inacheza klabu bingwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa Simba hii ninavyoiona itafanya vizuri sana kwenye kombe la shirikisho na kufika mbali zaidi. Kocha wetu Pablo tunamkubali, kaona baadhi ya wachezaji, anajaribu kila mchezaji kwenye mechi za kirafiki kama vile tulivyoona juzi. Kweli wachezaji wameonyesha performance nzuri ya wachezaji wote. Onyo langu kwa mashabiki ambao sio waelewa na wale ambao wanasindikizwa na upande wa pili, cha kwanza kabisa uwe na akili ya kwako wewe mwenyewe kwamba kujua kwamba kitu chochote ambacho kinatakiwa kutengenezwa inatakiwa ukisubirie kidogo. Ila shabiki ambaye anapiga kelele kuhusu timu yetu hii tumwache kama alivyo, kwa sababu kuna mashabiki wengine wanavaa jezi za Simba, shabiki wa upande wa pili. Kwa hiyo watu kama hao inatakiwa tufanyeje? Tuwe nao makini, watusiharibie katika programu zetu sisi mashabiki ambao tunaijua Simba yetu. Simba yetu inakuja, tukae mkao wa kula jomba.
Asante kwa kuitazama Simba TV. Tukutane tena wakati mwingine.